Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya JKT Tanzania ambao wao walikuwa wenyeji katika mchezo huo wakialika klabu ya soka Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka Yanga Sports Club na klabu ya soka ya JKT Tanzania kuweza kugawana alama moja moja, kwa sababu mchezo huo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo umeweza kufurahishwa na mchezo huu, like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Fahamu mchezo ulikuwa 50-50, yani Yanga Sports Club walikuwa wakishambulia huku JKT Tanzania nao pia wakiweza kujibu mapigo katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Na mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona wameweza kugawana alama moja moja kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa Yanga Sports Club wamecheza michezo 18, katika michezo 18 wameshinda michezo 15, sare ukiwa ni mchezo mmoja, wakipoteza michezo miwili. Young Africans wameweza kufunga mabao 42 na wao kuruhusu mabao 7, goal difference mabao 35, wakiwa na pointi 46 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini katika nafasi ya pili yuko mnyama Simba Sports Club ambaye Simba amecheza michezo 17 akishinda michezo 14, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 35 na kuruhusu mabao 6, goal difference ikiwa na mabao 29 wakiwa na alama 44 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Young Africans na Simba kwa sasa ni alama 2. Yanga wana pointi 46, Simba pointi 44, lakini Yanga amemzidi Simba mchezo mmoja. Lakini JKT wao wameweza kusogea kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sababu JKT wamecheza mechi 18 wakishinda michezo 4, sare michezo 8 na kupoteza michezo 6. JKT wamefunga mabao 11 na kuruhusu mabao 14, goal difference wakiwa na mabao 3 na alama 20 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kitendo cha JKT Tanzania kutoa sare na Young Africans kimeweza kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya soka Simba, kwa sababu Simba wanaamini, wanaimani kwamba wakipata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 11 mwaka 2025, basi watarejea katika nafasi yao ya kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo wa Young Africans na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons kumalizika na klabu ya soka Yanga kuweza kudondosha alama 2, basi kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka Yanga Sports Club. Cha kwanza amemposti Kelvin Kijili akiwa anacheka, kisha akaandika hivi: hongera jirani yangu Wambweni, akimaanisha kwamba hapa anampa hongera klabu ya soka ya JKT Tanzania kwa kuweza kutoa sare na klabu ya soka Yanga Sports Club. Ikumbukwe Simba wametoka kutoa sare na klabu ya soka Fountain Gate na Yanga wakaweza kuwacharua kikweli kweli. Basi Ahmed anawaambia hongera klabu ya soka ya JKT Tanzania ambaye ni jirani wake kwa kuweza kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Lakini vile vile kupitia akaunti rasmi ya Simba wameweza kuposti wachezaji wa Simba wakiwa wanacheka, kisha wakaandika hivi: tucheke wote wenye nchi nguvu moja, hapa kimaanisha kwamba kilichotokea ni kicheko, basi tucheke wote wenye nguvu moja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hao ni Simba Sports Club wakiicharua klabu ya soka Yanga kwa kuweza kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Nini maoni, ni mtazamo kwa mchezo huu ambao Simba wameweza kutoa sare? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.